Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
I know kwamba kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa movie mbalimbali kutokea hapa katika kiwanda cha Bongo Movie, kabla mwenye Bongo Movie yake basi kutangulia mbele za haki, kwa kuwa tangia amefariki marehemu Kanumba, basi soko la Bongo Movie kwa kweli limedrop kidogo, na hiyo haipingiki wala haifichiki. Sasa kabla hajafariki basi marehemu Steven Charles Kanumba, tunakumbuka kwamba aliweza kuwa ni mtu ambaye anaweza kuibua vipaji vya wasanii mbalimbali, especially vipaji vya watoto. Lakini pia tulimuona yeye ndiye mtu ambaye aliweza kumleta bidada Wema Sepetu kwenye soko la Bongo Movie. Ameleta watu kibao kunako Bongo Movie, lakini ishi kubwa ni kwamba alikuwa pia ni mtu wa kuinua vipaji vya watoto wadogo. Kama ambavyo tunakumbuka, basi aliweza kuinua kipaji cha Patrick Kanumba, hiyo ikiwa ni almaarufu yake, lakini jina lake maalum akiwa anaitwa Othmani. Lakini pia aliweza kuibua kipaji cha Jennifer Kanumba ambaye basi kwa jina lake kamili anaitwa Hanifa Daudi. Sasa vipaji vile pale, kama utakuwa ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri, nadhani utakuwa unakumbuka kabisa, ambapo movie ya kwanza kuicheza watoto hao makinda kabisa ni kama miaka 9-10 imeweza kupita. Waliweza kucheza movie hiyo wakiwa wadogo sana, ambapo walicheza movie ya kwanza na Kanumba, movie ambayo ilijulikana kwa jina la Uncle JJ. Ni movie ambayo ilifanya vizuri sana sokoni, ilikuwa ina kisa kizuri sana, ambapo mtoto wa kike alionekana kuigiza akiwa ni mkorofi amsikilize anko wake, lakini mtoto wa kiume ambaye ndo Patrick basi, ambaye leo hii hapa ndo anatuletea mchongo mzima wa story kamili, akionekana yeye aliigiza akiwa ni mtoto msikivu. Lakini baadaye pia wakaja kuigiza movie nyingine, ambapo movie hiyo basi ilijulikana kwa jina la This Is It, mtoto wa kike akiigiza kama ni mtoto wa maajabu kwa kuwa alipatikana kwa njia ya waganga, ambapo kaka yake huyo ambaye ndo Patrick basi alikuwa yeye ni mtoto mzuri tu na mwenye tabia njema. Basi haikuishia hapo, movies zilikuwa ni nyingi, lakini tulipata pia kuona alipata kuinua vipaji vya watoto wengine katika movie ya Big Daddy inazungumzia, ambapo aliinua kipaji cha Sofia ambaye anajulikana kwa jina la Jalila, lakini pia kipaji cha Jamila ambaye alicheza hivyo hivyo kama Jamila. Bana, vipaji hivyo pia vilifanya vizuri kunako movie ile pale ya Big Daddy, lakini alipokuja kufariki basi wasanii wenzake wakaamua waendeleze mwendelezo wa Uncle JJ, wakaja kucheza movie ambayo inaitwa After Death, yani baada ya Kanumba kufariki wakaja kuendeleza mwendelezo ni nini kilitokea. Movie ile ya After Death basi aliweza kucheza Patrick Kanumba, Jennifer Kanumba pamoja na Jacqueline Wolper na ma celebrities wengine wengi tu, akiwemo pia marehemu mdogo wake Kanumba Seti Bosco na mambo mengine kama hayo. E bana, sasa issue nzima alonifanya basi niweze kukukumbushia kidogo ni kuhusiana na kijana Othmani almaarufu kama Patrick basi ambaye ameweza kuibuliwa kipaji chake na Kanumba, na ulikuwa uwezi ukaona movie yenye Patrick bila Jennifer. Zikiibuka skendo wawili hao basi wameweza kumaliza kidato cha sita mwaka jana mwezi wa 5 waliweza kumaliza kidato cha sita wote, ambaye ameonekana kuendelea kujishughulisha na movie na maigizo mbalimbali basi ni mtu mzima Patrick. Patrick basi kama ambavyo unaona hapa kwenye picha, mpaka sasa hivi amekuwa kijana mkubwa ambaye anaweza kufanya kitu chochote, lakini ni katika kiumri kiuhalisia basi ni mdogo tu, ambapo juzi kati pia ziliibuka stori za town kwamba Gift Stanford almaarufu kama Gigy Money ama Mama Maira anatoka kimahusiano na Patrick. E bana, kama ambavyo tunajua Patrick ni kijana mdogo ukimlinganisha na Gigy Money hawaendani kabisa, lakini ndio story kama hizo hapo zimekuja kwamba Gigy Money na Patrick walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Queen of Social Media nikaona embo sio kesi, wacha nifuatilie hii imekaa vipi kwamba Gigy Money anahusishwa kimapenzi na kijana kinda kama Patrick ama Othmani, pia unaweza kumuita Ochu. E bana, Othmani kuhusishwa na kutembea na Gigy Money ilikuwa ni story kubwa town, ambapo basi ziliweza kutambaa sana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini ishu kubwa iliyonifanya nikae hapa ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Gigy Money baada ya kusambaa kwa tetesi mitandaoni kwamba msanii wa Bongo Flava Gift Stanford almaarufu kama Gigy Money anamfanya ana Anaminyana kimalavu hivi na mwigizaji wa Bongo Movies ambaye kipaji chake basi kiliweza kugunduliwa na marehemu Steven Charles Kanumba. Hapa namzungumzia Patrick Kanumba. Hatimaye mwanamama huyo ama mwanadada huyo basi ameruka futi 100. Gigy Money basi ameweza kutuambia kuwa anajiheshimu, hivyo hawezi kujidhalilisha kwa mtoto kama Patrick ambaye ndio kwanza basi anaweza kutafuta maisha kwa ajili ya familia yake, tofauti na yeye ambaye tayari amekwisha kuwa strong na ana maisha yake binafsi na ni mzoefu kunako maisha, lakini Patrick alikuwa bado yupo chini ya mikono ya wazazi. Right now tuseme tu bado ni mwanafunzi kwa kuwa ni mwanafunzi wa chuo. Ndio kama hivyo, lakini pia stori ziliibuka anahusishwa kimahusiano na Jennifer Kanumba ambaye ndio wameanza kuigiza naye, vipaji vyao vimegundulika since day one na Kanumba. Lakini ndio kama hivyo, nikasema mimi sio kesi, hebu acha nikusogezee mchongo huu hapa mzito kabisa. Na kama kawaida yetu basi huwa hatukaukiwi wala hatuishiwi. Cha muhimu tu ili kuendelea kupata mwendelezo wa story kama hii hapa, unatakiwa uhakikishe kwamba haujaacha kusubscribe. Ishi kubwa ndo kama hiyo, Patrick Kanumba pamoja na Gigy Money. Gigy Money kama ambavyo tunajua ni mama wa mtoto mmoja ambaye amezaa na mtangazaji kutokea pale Choice FM ambayo ipo chini ya Clouds FM, ambapo basi amehusishwa, aliweza kuzaa na Mo J kutokea pale Choice FM, lakini pia kutokea Clouds TV. Wamezaa mtoto mmoja wa kuitwa Myra, lakini ndo kama hivyo penzi lao halikuweza kudumu, wakaachana, wakarudiana, wakaachana tena, na sasa hivi basi Gigy Money anahusishwa kutoka na kimapenzi na Nigeria mmoja ambaye wanatesa sana kunako mitandao ya kijamii. Mimi nikaona sio kesi sasa imekuja kusemekana tetesi kama hizo eti oh, Gigy Money anatoka kimapenzi na Kinda Patrick Kanumba, lakini Gigy Money kama ambavyo tunamjua huwa acheleweshi, ameamua kufunguka ya moyoni na kusema hawezi kutoka na mtoto mdogo kama huyo, kwa kuwa yeye huyo mtoto bado anatafuta maisha. Kwa hivyo anaomba tu Gigy Money anachokiomba aheshimiwe, asipende kuvumishiwa skendo ambazo basi zinakuwa hazina maana. Huyo ni Mama Myra Gift Stanford almaarufu kama Gigy Money, akiwa ni video vixen, ameshapitia utangazaji, lakini pia sasa hivi basi ameweza kustick kwenye mambo ya uimbaji. Huyo ndiyo Gigy Money, Gigi Mahela, ambaye basi pia juzi kati tulipata kuona akiwa na skendo na mwanadada kutokea Clouds TV, kutokea Clouds FM, namzungumzia Diva, ambaye basi waliweza kurushiana maneno ya hapa na pale, lakini before hilo lilikuwa ni refu kinoma noma. Kadhalika before hilo basi right now tunaliona limegeukia kwa Diamond Platnumz pamoja na huyo Diva ambao anahusishwa basi kwamba Diva alikuwa akitaka kazi kunako kituo cha televisheni na radio cha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, lakini Diamond alitia ngumu akakataa, akaweka mkazo kwamba hataki kabisa kitu kama hicho hapo. Basi mimi nikaona so case kama nitakusogezea mchongo mzima huu hapo, endelea tu kutufuatilia. Wewe stick around na sisi tunaweza kuwa umetisha kinoma noma. Hii hapa ndo mahakama ya burudani. Popote pale ambapo unahitaji kupata zote kali za kiburudani unazipata kutokea hapa hapa. Unachotakiwa kimoja tu, make sure kwamba umesubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Ukibonyeza mara moja utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini usisahau tu kwamba maoni yako tunaheshimu, lakini pia inategemea na maoni yako yamekaa vipi. Embo sikiliza kitu, sikiliza story mwanzo hadi mwisho, then toa maoni ambapo yanaweza kujenga na sio kubomoa, maoni ambayo yanaendana na sheria na taratibu za mamlaka ya mawasiliano nchini, nizungumzia TCRA. Mimi ni Queen of social media Ray Kavishe, cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe, lakini pia usiache kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii at Public Media TZ. Utakuwa unatupata huko kwa uzuri kabisa. Dropisha wa comment, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia usisahau kunisanulia wana kwamba tayari tumeshatupia story huko na utakuwa umetisha ile mbaya, na kwambia utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi niseme tu unachotakiwa ndio kufanya ndo kama hicho cha kuweza kusubscribe. Mimi niweze kusema tu Endelea kutufuatilia, dropisha comment, usisahau tu basi kuwasanua wana kwamba tumeshatupia story na mchongo mzima kwenye mic. Nilikuwa nimesimama Queen of Social Media Ray Kovishe. Endelea kustick around na sisi kwa ajili ya habari zingine nyingi nyingi ambazo zitaweza basi kukufanya wewe uendelee kufurahia na kuenjoy habari zote za kiburudani kutokea ndani lakini pia nje ya Tanzania. Kunako mitandao ya kijamii Queen of Social Media, na hakikisha kwamba nazunguka kwa uzuri kabisa kuweza kutafuta kile ambacho kinatakiwa kupatikana. Mimi niseme tu mpaka hapa nilipofikia sina la ziada. Till next time, bye bye.